Naam, watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki tena mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi mtazamaji na msikilizaji, nimekuwa nikiangazia mambo kadha wa kadha, hasa video ya mwisho nimeangazia jinsi methali zinaletwa katika mtihani, na siku ya leo nimekuandalia mfano mmoja wa methali ambao naenda kusoma ama kusomea wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kuelewa. Hivyo basi nitataka uweze kutega masikio yako tuandamane moja kwa moja niweze kukusomea mfano wa methali. Lakini kabla sijakusomea, ikiwa hujaweza kujiandikisha, yani ikiwa hujaweza kusubscribe to my channel, na kuomba ufanye hivyo, na pia you can also share my videos. Basi kufikia hapo, mtazamaji na msikilizaji, nitegee masikio niweze kukusomea insha moja ambayo nimeipa mada asiyesikia la wakuu hupata makuu. Nirudie, nimesema nini? Asiyesikia la wakuu hupata makuu. Naam, niseme kitu kabla sijakusomea zaidi tena. Ikiwa wewe ni mwanafunzi na umeletewa insha ya methali, kama unajua maana, unafaa kupeana maana yake na matumizi yake, na kama kuna maana nyingine, methali nyingine yenye maana sawa, unaweza ukaitoa. Lakini ikiwa huna uhakika wa maana, tafadhali na kuomba na kusihi usije ukaanza tu kuandika maana usioifahamu. Ile hali ya kukisia kisia tu, unaandika maana jinsi unafikiria, utakuwa umekosea. Kwa hivyo tumesema hivi, ikiwa unajua maana, andika maana na matumizi yake. Kama hujui, chapa kisa peke yake. Kwa hivyo siku ya leo nimekuandalia asiyesikia la wakuu hupata makuu. Naam, maana ya ulumbi huu ni kuwa mja yeyote asiyesikia mashauri au nasaha za wakubwa wake, hatimaye mambo umwendea arijojo, yani mambo umharibikia. Maana sawa na methali hii ni asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Katika kitongoji cha Pumziko iliishi jamaa ya mzee Busara. Waliishi aushi ya raha mstarehe. Mtaa wao ulisheheni kasri za kifahari zilizomilikiwa na wafalme pamoja na wakwasi. Doa moja tu lilokumba ndoa yake ni kukosa mtoto. Yaani kasoro ambayo ilikumba familia hii ni kukosa mtoto. Naam, Bi Hekima alipiga dua mchana kutwa na usiku kucha, angaa wabarikiwa na mtoto hata kama atakuwa mlemavu. Miezi na miaka ilipita bila kujaliwa. Akadhani kwamba Maulana amemzika katika kaburi la sahau. Hayawi hayawi huwa. Siku moja alipata maumivu ya tumbo. Moja kwa moja alifululiza hadi zahanatini. Baada ya kufanyiwa uchunguzi na matabibu, ilidhihirika wazi kama lango la hekalu kwamba alikuwa ameimili. Mashallah, Mungu amsahau mja wake. Alijawa na nyemi fokofoko kama hawide aliokota almasi. Yani alijawa na furaha teletele kama maskini aliyeokota almasi. Mzee Busara alipopata habari zizo hizo pia naye alijawa na bashasha kama tasa aliyekopoa kurwa na doto. Kumbuka nimesijasema kurwa na ndoto, nimesema kurwa na doto. Kurwa na doto, mtazamaji na msikilizaji, ni wale pacha. Kumbuka sijasema mapacha, nimesema pacha.
Wale pacha wawili ambao wanakuwa wanafanana sana sana, wanakuwa jinsia moja. Kama pacha ni wa kike, kike wawili au kiume wawili, au ndio inaitwa nini? Kurwa na Doto. Naam. Miezi 9 ikawa kama siku 9 kwa Bi Hekima. Alijifungua toto shoo, malaika aliyeumbwa akaumbika. Machozi ya majonzi yaliyokuwa yamekumba familia hii yakatokomea kama umande. Hata hivyo, kulingana na dhiki walizozipitia, mwongo mmoja bila mtoto, yani miaka 10 bila mtoto, walimuita madhila, walimuita mateso. Naam, alilelewa kwa tunu na tamasha. Alipoitisha chochote, mama alitokea mlangoni, naye baba dirishani kwenda kumshughulikia mwana wao wa pekee aliyengahengwa kuliko yai la mbuni. Siku zilipareji na miaka ikavunja ungo, kisha Madhila akajipata shuleni. Baada ya wiki moja, wadarisi waligundua jinsi Madhila alivyowatesa wanagenzi wenzake. Walijaribu kumrudi, yani kumkanya, lakini akawa ni kama kumchezea mbuzi zeze acheze. Ukaidi wake wa kihongwe ukamea pembe zaidi. Akaanza kuwakera na kuwakereketa maini walimu wake. Wazazi wake walipofahamishwa jambo hilo kwa mara ya kwanza, walimtetea vikali, wakisema mtoto wa damu yao angefanya kosa lolote. Wahenga husema hakijua kapendwa haachi kujishaua. Tabia hii iliendelea kunawiri. Nani angewajuza wazazi wake Madhila kuwa walikuwa wamemharibu mtoto wao? Walimu walijaribu kumwonya, lakini akawa sikio la kufa lisilosikia dawa. Wa sasa husema hakuambilika wala kuzemezeka, hakulika wala kutafunika. Mambo yalienda segemnege, yani mambo yaliharibika zaidi pale alipokaribia kuufanya mtihani wa darasa la 8. Alivuta sigara na kunywa pombe za kila aina. Wavyele pamoja na walimu walijaribu kumrekebisha, lakini hakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Siku ya mitihani hakuhudhuria. Alikuwa amelewa chakari bin chopi usiku huo. Wazazi walijaribu kumpeleka shuleni kwa gari la kifahari angaa amalize darasa la 8. Alipopewa karatasi ya mtihani, aliraruararua raruraru na kuwarushia wazazi na wasimamizi wa mitihani cheche za matusi. Muda si muda akaanza kuhangaisha wanakijiji kwa kuwaibia. Akatisha kuliko duli, akatisha kuliko ibilisi, kuliko shetani. Kazi yake mtaani ikawa ni kuwanajisi vipusa, kunywa pombe. Aliyatenda maovu yote yasiyosemeka wala kuadikika. Naam, hakuoga katu, alinuka kama beberu, aidha kinyesi cha paka, ashakum si matusi. Muda mfupi tu alianza kukonda kimbaumbau mwiko wa pilau, sisemi ng'onda, akadhoofika kama utumbo wa samaki. Kumbe alikuwa amebanwa na banguzi katili. Alilia kwikwikwi, mdomo juu kama kelbu. Nani angemjuza kuwa kilio si dawa wala tiba ya tabu? Baada ya siku 3 akawa si wa uji si wa maji. Wasena wake walimpeleka hospitalini. Siku moja baada ya matibabu alienda na ulele ngoma, yaani tunasema alifarakana na sayari ya tatu. Kila moja alimhurumia Madhila, msichana mwenye wajihi, yani uso wa jamala. Wazazi walisononeka kwenye mazishi yake, lakini kama wasemavyo, wenye lulu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mtazamaji, msikilizaji, Ninaamini umenitegea masikio yako, umeweza kuelewa insha ambayo nimeandika pale kuhusu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Insha hiyo kama umeisikiliza vizuri, ina methali, ina fani za lugha. Nimeandika misamiati pale. Kwa hivyo mwanafunzi unahitaji kuwa unatumia umeandika maudhui, kuna ambao tulisema ubeba alama 20, kuna msamiati alama 12, kuna mtiririko na mshikamano alama 5, kisha kuna mpango au mtindo alama 5. Na uhakikishe kwamba kabla ya kumpa mwalimu insha yako, lazima uhakikishe kwamba insha yako umefanya nini? Umeipitia ili kurekebisha makosa. Kwa hayo mengi au machache, endelea kutazama Somo Sifika Channel ili kuweza kujinyakulia hekima, busara na maarifa kemkem. Swadakta, tupatane siku nyingine majaliwa.